Bwana Mtanzania, niko kwenye dimba la Majaliwa. Mchezo umetamatika wa ligi kuu ya NBC, mwenyeji ni Namungo, mgeni ni Young Africans. Umeisha kwa Yanga kupata ushindi wa goli 2 na kuchukua alama 3. Naye goalkeeper nambari 1 wa Namungo FC, Itimana Nahimana, yes, nimeweka sawa hapo.
Nahimana. Yeah.
Ninaye Nahimana hapa, tunazungumza naye walau kutoa mawili matatu kwa kile ambacho anaweza kutueleza baada ya kushuhudia mchezo na isivyo bahati kwao kupoteza alama 3 muhimu. Nahimana, pole kwa matokeo.
Tumeshapo.
Mchezo ulikuwa mgumu na leo mmecheza miongoni mwa timu ngumu ligi kuu Tanzania bara. Nataka uwaambie mashabiki wa mpira ilikuwa ngumu kiasi gani leo kuwakabili Young Africans kwa jinsi ambavyo umetazama.
Kusema kweli tulikuwa tumejipanga mechi hii, tumefanya muda tunajiandaa kuhusu mechi hii. Tulikuwa tunajua Yanga walivyo, wanahitaji matokeo na sisi tulikuwa tunahitaji matokeo zaidi. Ndio maana umeona kama kipindi cha kwanza tumeweza kushambulia, lakini hatukuwa na bahati mechi ya leo.
Okay. Sawa. Nafikiri kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake. Wewe ni goalkeeper. Ukiwa golini unauona uwanja wote kwa sababu uko nyuma ya timu nzima. Ni ngumu kiasi gani kuikabili timu ambayo inashambulia kama Young Africans?
Hamna, tulikuwa dakika 45 tumekuwa tumefaulu, lakini ukichukua sasa kitu ambacho tumetuma tunapoteza mchezo ni mchezaji umoja umoja, kwa sababu ni Individual.
Individual mistake.
Wamepata nafasi mbili wamezitumia vizuri na ndio imezaa goli.
Nafikiri kwenu shida hasa ilikuwa ni mpaka kushindwa ku convert chance na kuwa magoli.
Hamna, concentration tu, kipindi cha pili tumepotea kidogo, lakini so far tumecheza vizuri, kuna mabadiliko.
Mmezungumza na Mwalimu Juma Mgunda, nini ambacho amewaambia kama wachezaji?
Hamna, ni saikolojia tu, na tunajua ligi ilivyo ngumu na nafasi ambayo tupo alituweka vizuri tu, na imani tutaendelea vizuri. Ulikuwa ni mwanzo na tumeona tumepata kitu kama kucheza na timu kama Yanga. Tumejaribu.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante.
Pole pia kwa matokeo na usiku kwa mwema.
Haya, asante.